Tumeugawa mwezi leo tarehe 15 ya mwezi wa 8 mwaka 2017 na hii ni Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu tuwe sote.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mbunge aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Japan Ichiro Aisawa Ikulu jijini Dar es Salaam. Mazungumzo ambayo yamefanyika baada tu ya kuondoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah al-Sisi. Taarifa zaidi inasoma kwako na Tami Madam.
Furaha ya viongozi wakuu wa nchi inaashiria mafanikio ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri Abdel Fattah al-Sisi. Ili kuonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya neema baada ya kuondoka kwa ugeni wa Misri, Rais John Magufuli anakutana na kufanya mazungumzo na mbunge na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Japan, Ichiro Aisawa, anayefurahishwa na miradi inayotekelezwa na kampuni za Kijapan ukiwemo ujenzi wa barabara za juu wa Tazara. Changamoto ya foleni inamsukuma kiongozi huyo kuona kuwa Tanzania bado inahitaji kusaidiwa.
Tutaendelea kushirikiana kuhusu maendeleo ya Tanzania ikiwemo mitandao, miundombinu, halafu ujenzi wa barabara.
Kwa upande wake, Rais Magufuli ameishukuru Japan kwa kutoa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa barabara jijini Dar es Salaam.
Lakini tumetoa pia ukaribisho kwa viongozi wengine including waziri mkuu mwenyewe, ikiwezekana siku ya kufungua flyover ya Tazara washiriki katika kufungua.
Rais Magufuli ameainisha mipango ya upanuzi zaidi wa barabara jijini Dar es Salaam na kutuma salamu zake kwa Waziri Mkuu Shinzo Abe.
Kwenye ile barabara ya kutoka Mwenge kuja Morocco, kwa sababu kuna section fulani ambayo tulitengeneza sisi, tunapanga namna ya kuongeza zaidi. Inawezekana zinaweza zikatengenezwa tena line nyingine. Kwa hiyo barabara ile inaweza ikawa na line hata 8 hata 10, kwa sababu tayari fedha hizo pia zimeshatengwa kwa ajili ya hapo.